Ndugu zangu, naomba nieleze machache tu kabisa atakao kufanya ujue uadui huwaga unachochewaje, fitina huwaga inachochewaje. Je, kuwatenganisha wapendanao huwaga wanatenganishwaje? Kwa mfano, kuna video ya Limbu Luchagula inapostiwa sana kwenye TikTok mtandaoni hapo, watu wakielezea kwamba msanii Limbu Luchagula kafariki. Msanii Limbu Luchagula hajafariki wala tu hata kupata itilafu yoyote msanii Limbu Luchagula hajapata, kwa sababu wewe na mimi kama angepata Limbu Luchagula itilafu tungekuwa tuna taarifa ya umma kizaidi, lakini leo hii taarifa zimekuwa ni za watu wachache na kuposti mtandaoni kwamba Limbu Luchagula kafariki. Je, wewe unayemposti Limbu Luchagula kafariki, una uhakika hiyo taarifa uliipata wapi? Nani alikuambia? Wewe kama nani kwa Limbu Luchagula? Unajua kuna mambo mengine mnayaingilia tu pasipo na kufahamu. Ukifuatilia unaweza ukafungwa. Jamani, acheni kuingilia mambo yasiyokuhusu. Haya, narudi upande wa pili. Upande wa pili, msanii Lumwecha Mwanituli kapata ajali, kapoteza madensa, lakini imekuwa kwamba Lumwecha Mwanituli kalogwa na Limbu Luchagula, ndio maana kapata ile ajali. Wewe umejuaje? Nani alikwambia? Wewe kwa Lumwecha ni mtu na nani yake? Maana unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata hizo taarifa, labda una undugu naye? Jibu ni hakuna. Na waombeni, wewe kama mshabiki kabisa wa kindakindaki wa moyo kabisa wa damu damu wa nife nizike, kama msanii wako anapopata hitilafu, jitahidi sana kutoa hata mchango hata msaada, ndo tujue kwamba kumbe wewe ni mshabiki, si kwamba na kuanza kuposti vitu visivyoeleweka mtandaoni na kuchochea chuki na kuchochea fitina na kuongezea uadui kwa watu wale. Huo ni fitina, huo ni unafiki mkubwa sana. Mimi jamani, sijalizishwa na hayo matendo kabisa kwa wasanii wenzangu aise. Hili nalizungumzia hadharani kabisa mtandaoni. Jamani, nahitaji sapoti yenu, nahitaji sapoti yenu. Nayazungumza maneno nikiwa na uchungu sana. Sijalizishwa na kitendo cha msanii mwenzio kumkamata uchawi na kusema kwamba fulani ndo katega dawa, fulani ndo apate ajali, fulani ndo apoteze madensa. Hapana, hapana. Na ninyi wasanii mnaopostiwa video zenu kwamba umefariki na unajiona mtandaoni kwamba umepostiwa umefariki, lakini huchukulii maanani, huifuatilii hata, unaichukulia poa. Sijalizishwa na hivyo vitendo. Kuanzia leo naombeni mbadilike sana, naombeni mbadilike sana. Sanaa tunaipeleka wapi? Sanaa tunakoielekea wapi? Sanaa ya kimziki tunaipeleka wapi? Tumekosa ushirikiano, tumekosa maadili ya kimziki. Imekuwa kama bifu fulani, imekuwa kama sijui kuzidisha, yani sijatambua na tele lako batukubane temlomba tubize kikeno shimo twikuna na twiyambelejana mauyobe twilaleka na maugeni twilaleka ilabe yabizile kuiposti mpato chaga mpato pandika ajali wenhejwa na mpate mwabatimile pye bulogi abalengi empa nani noyaga mwintage taarifa jinijo. Yani natolizisha kwa na mambo enayo getune natolizisha kwa bapkosha tupatilikaki toyo kuyososela mafitina empineji jile sawa na Simba na Yanga, yani zipo sawa na Simba na Yanga. Simba na Yanga wakiwa uwanjani unaweza ukasema kwamba hawa watu ni maadui, hawasalimianagi, kumbe ni hamna. Wakitoka uwanjani ni watu marafiki kabisa, tena wanasaidizana hata misaada. Ile isatabiza bantu aguyo mpatono kampate mpatono kompate, hapana. Lembo no ng'wani ntole balekeno shimo bale rafiki sana hutamani lubebe na kwiwele lulu lelo nibishie kama kunibishia.